Mtazamaji wa Wasafi Media, leo nimefika katika halmashauri ya wilaya ya Kyela na hapa nilipo ni kata ya Itope katika kijiji cha Kikusya. Lakini kata hii ni kata ambayo imetokana na kata ya Busale. Kata ya Busale ndiyo iliyozalisha kata hii ya Itope. Katika kijiji hiki cha Kikusya kuna moja ya historia kubwa sana ambayo hii leo ninakuletea kutoka hapa Kyela. Moja ya historia nzito, na ni historia gani hiyo? Nilipo hapa nyuma yangu kuna msitu. Huu ni msitu ambao ukiutazama si mkubwa sana, ni msitu mdogo tu, lakini ni msitu ambao una historia kubwa. Msitu huu unafahamika kwa jina la Katago. Katago maana yake, wenyeji wangu watakuja kutuambia nini maana ya Katago kwa lugha ya Kinyakyusa ama kwa tafsiri ya Kinyakyusa watakuja kutuelekeza. Lakini historia kubwa iliyopo katika msitu huu wa Katago ni kwamba moja ya mambo yalikuwa yanafanyika hapa miaka ya nyuma, wazee wetu walikuwa wakitumia msitu huu kutupa wale watu ambao walikuwa wanasumbuliwa ama kuumwa ugonjwa wa ukoma. Kwa nini walikuwa wakiwatupa katika eneo hili? Kuna kitu gani kilikuwa kinapelekea watupwe katika eneo hili? Mimi ni Enoki Simon, leo nitakujuza. Hii ndiyo Katago.
Kwa majina anaitwa Lusekelo Modani Mwakwijangala. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Kikusya na ni mzaliwa wa kijiji cha Kikusya. Huu msitu wa Katago miaka ya nyuma, wakati sisi ndo tunazaliwa hapa, wazee wetu wa zamani walituambia kwamba huu msitu tulikuwa tunatupa wale wakoma, sababu ugonjwa wa ukoma ulikuwa haupendwi na watu wengi zamani. Ule ugonjwa ulikuwa unaambukiza. Tafsiri ya Katago, maana ya Katago ni sehemu kutupa, yani kutupia kitu, kutupa hivi. Yani kwa maana mpaka panaitwa Katago hapa, ndo walikuwa wanatupa wale wakoma. Ndio chanzo cha jina la Katago. Wao walihisi kwamba tukishamtupa mtu hapa ukoma hawezi kurudi tena kwenye makazi yale ya awali. Kwa hiyo wao walikuwa nahisi kwamba ule ugonjwa kwa sababu unaambukiza, kwa hiyo wakae mbali na sisi tusiokuwa na ugonjwa ukoma. Palikuwa pana distance kidogo. Yaani kutoka hapa kwenye poli la Katago hili mpaka makazi tulipozaliwa, tulipokuwa nakulia sisi, ilikuwa ni mbali kabisa. Kwa hiyo mwenye ukoma kwa sababu alikuwa hana vidole, kwa hiyo hata kutembea ilikuwa imeshindikana kabisa. Kwa ufupi tu, huu msitu kulikuwa na wanyama sana, kulikuwa na simba, kulikuwa na chui, kuna fisi, wanyama aina zote, wanyama kwa mfano kama nani, chatu walikuwa na ngedere wamo humo. Yaani humo akitupwa yule ilikuwa ni kuliwa na simba, kuliwa na chui mpaka anapotea kabisa. Na ndani humo kulikuwa na shimo kubwa kama bwawa hivi, ndio walikuwa wanatupa wale wakoma.
Mimi naitwa Faida Nyitike Mwakatuma, ni mzaliwa wa hapa Kikusya. Na kingine kikubwa ni kwamba kuhusiana na huu msitu wetu wa Katago, huu ni vyanzo ambavyo tunategemea kutokana nini? Mvua. Ni msitu ambao tunategemea kuleta mvua. Kuna muda mvua inaweza kapiga tu hapa hapa tu Katago, maeneo mengine mvua isinyeshe, lakini bado Katago ikapiga mvua. Umeona? Na labda niseme tu kama nilivyoongea awali kwamba kuna watu ambao wasema walikuwa wanatupa humu, mpaka leo hatujaikuta fuvu hata siku moja. Kwa tumebaki na ile historia tu. Na nafikiri hata wewe mwenyewe mfano tumeingia na wewe umeshuhudia, umeona humo ndani, sijui kama umeliona fuvu mle na wewe hujakuta kitu, si ndio? Kwa hiyo labda niseme kingine kutokana na serikali tu ambayo mimi labda tu najazia kidogo, niombe ombi serikali yetu, naomba liangalie hii swala kwa jicho la pili. Hatuna manufaa yoyote ndani ya msitu wetu wa Katago. Kwa tunabaki tu kwamba Katago unajulikana kijiografia, wilaya, mkoa mpaka taifa, lakini kijiji kama kijiji hatunufaiki kitu chochote. Huu msitu una uwezo wa kututengenezea watualizimu, watalii. Unaona? Kwa sababu unajulikana, watalii wanapokuja hapa tunapata vyanzo vya kupata fedha. Unaona? Anakuja mtu ametoka kwa mfano from where, anakuja tu hapa anatalii. Then sisi kuna hela ambayo inaingia kwenye wilaya. Pia inatengwa hiyo hela ambayo sisi kama kijiji au ndani ya kata yetu ya Itope tunapata angalau pasenti yoyote ile ambayo tunaweza kutengenezea kwa maeneo ya shule. Unaona, tuna zahanati, kituo chetu cha afya hapa. Kwa hiyo ikatusaidia mambo mengi tu kijijini hapa.
Mimi kwa jina naitwa Jobu Mwandambo, ni mzaliwa wa kijiji cha Kikusya, kata Itope. Upekee wa huu msitu ni kwamba ni sisi wanufaikaji wa eneo hili husika.
Kwa hiyo msitu umeweza kututengenezea mazingira mazuri, ila tu cha msingi naomba kwamba serikali iweze kuboresha huu msitu, pengine tuweze kunufaika hata wananchi wa hapa kwetu Katago.
Vijana wa eneo hili sasa la kijiji wanatumiaje fursa ya uwepo wa huu msitu katika kujiingizia kipato?
Sisi kwa ujumla kama vijana wa hapa Katago hatuwezi kunufaika kwa kitu chochote, kwa sababu ni msitu ambao upo tu, na kama unahitaji basi kuutumia msitu ni kwamba unaweza ukakata mawese ukajipatia hela ndogo ya kigeni ambayo unaweza kauza ukapata hela kidogo. Mbali na hivyo, kama uwezi basi wewe utakuwa unalia njaa tu kila kuitwa hapo leo, ila msitu upo open kwa kila mmoja anayehitaji kupata hela ya kigeni ndogo.